Ndio. Ala, asante zenu. Sote sote sote. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo ikiwa ni siku ambayo tumekamilisha takhtim na twafurahi kuwa watu wote wamefika, hudhuri ni nzuri, na hasa twa encourage watoto waje ili wao ndio watakuwa kwa wasomaji wa kesho. Naona Habiba Sharifa amekuja na wajukuu zake. Hii ni jambo la kupendeza kabisa. Kwa hivyo tuwaomba jambo kama hili, wale ambao wana watoto majumbani wawate, manake waje nao watoto kama wale, wasiwate nyumbani kulala. Na sisi pia tutieni nguvu mambo kama haya, manake hapa tusoma Qur'ani, tukumbushana na tuelekezana. Kwa hivyo mambo kama haya atakatutilieni nguvu. Na inshallah pia nachukua fursa hii kumshukuru Sharif Sultan wetu ambaye huja kitoa kidogo kutunga mkono kwa hali na mali. Mwenyezi Mungu inshallah ampe kila la khairi na yeye. Na pia nachukua fursa hii kuomba dua kwa mzee wetu Sheikh Saleh Hassan Shigog ambaye yeye ndio msimamizi mkuu wa msikiti na hali yake kidogo si nzuri, ndio naona leo hakuja, lakini yeye wakati ule alipokuwa yuko sawa kila siku anaswali salati subhi hapo. Kwa hivyo taka vile anavyoswali salati subhi na siku zake, Mwenyezi Mungu inshallah ampe afya ili aweze kuja kuswali kama vile alivyokuwa zamani inshallah. Sasa na handover kwa Sharif, labda ana maili matatu kuzungumza. Bwana Sultan, tafadhali.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadu wa nusalli ala rasulillahi karim, amma ba'du. Leo tuko na furaha kubwa kuwa leo ndio siku ya kuhitimisha Qur'an. Hapa hii Qur'an ya hapa kwetu Msikiti Shibu, takriban leo sasa ni mwaka wa 31. Iliasisiwa na wazee wetu ambao wengine wamekwenda mbele za haki na wengine wako majumbani. Na sasa tumebakia na mzee wetu mmoja peke yake, mzee wetu Kupi ndio mwenye kushika usukani huu akiongozana na mzee wetu Maalim Sheiba pamoja na Sheikh Ahmed pamoja na wenzake. Kwa hakika sasa takriban miezi 6 ama 8 tumeweza kuangalia vipi namna gani watoto tutaweza kuhusisha katika masala ya Qur'an, na tukaona njia ya kufanya ni kuwamotisha kila siku atakapokuja. Tuna rejista yetu hapa shilingi 20, ina maana akija siku 30 atakuwa atapata shilingi 600. Kwa hivyo alhamdulillah, naona kila baada kutoka tuanze haya mwezi 6, 7, 8, naona kila kukicha watoto wanakuja. Na sisi katika masala ya watoto ni asome kara yake aende zake skuli ama aende zake madrasa, hatumwachi mpaka amalize ile juzu. Kwa hiyo bimaana tunataka kuambia majirani ya msikiti na vipembezoni, hii sasa leo ni mwezi wa 8, tuwahimiza wazazi wetu wote walete watoto wao hapa, na kuna rejista nafanyiwa. Mtoto ni kumpatiliza udongo ngali maji. Lao mtoto kwanza atapata swala asubuhi kwa jamaa, pili naye atakuwa miongoni mwa kuanza kutamka Qur'ani asubuhi alfajiri ya mapema. Na mujarab Qur'ani ni dawa, Qur'ani ni shufaa, Qur'ani ndio kila kitu katika mwanadamu. Mwenyezi Mungu ameteremshia Qur'ani kupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tupate kuisoma hii Qur'ani. Kwa hivyo naomba sitochukua muda mrefu, isipokuwa tumepeana zawadi takriban watoto 10, 12 ambao walipata shilingi 600 600, wengine walipata 500 kulingana na ile attendance yao, ambao tushapeana zawadi. Na Tulikuwa tukileta chakula, tukaona mambo ya chakula msikiti wachafuka na kila mmoja yuko mbioni, ndio tukaona sasa tuanze tabaruku, kila anayekuja kusoma Qurani siku ya kuhitimisha, baada ya kulipa wale watoto, na twapeana na msikiti mzima, hata kama shilingi 50. Yule mtu ambaye amekuja katika dori la Qurani na yule ambaye yuko ndani ya msikiti pia tabaruku. Kwa hivyo nachukua fursa hii kumwombea mzee wetu Shigog, ndio mwenye msikiti na ndio mwenye kushughulikia na kila kitu. Mwenyezi Mungu amjalie, ampatie afya. Yeye huja Ijumaa peke yake, lakini alikuwa miaka yote ambayo tuko naye hapa, swala alfajiri haikosi, swala zote ataikosa isipokuwa alfajiri lazima aweko na sisi hapa. Lakini leo takriban miezi kadhaa hajawahi kutokea alfajiri, huja Ijumaa mpaka Ijumaa. Kwa hivyo nachukua fursa hii kumwombea Mwenyezi Mungu, Mungu amjalie, ampatie afya, na sote ulimwengu mzima tupatie afya kwa baraka ya hii Qur'an. Hii Qur'an ni dawa, Qur'an ndio kila kitu. Shukran wa billahi tawfik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuukuza huu msikiti ambao leo tumefikia mpaka tumekuja sisi ambao kwamba ni vijukuu. Lakini kusema la kweli, msikiti Shibu ndio msikiti mkubwa ambao kwamba ulio na tarehe, ambao huko zamani kwamba ndio msikiti ambao kwamba wanazuoni wote ambao kwamba wamekwenda mbele za haki, ambao ndio msikiti huu waliuasisi katika masala madarasa, katika masala ya kusomesha fikihi, toka kina Mwalimu Ghazali, kina Sheikh Gunda, mpaka kina Sheikh Abdullah Nasir, kina Ustadh Harisi, mpaka wamekuja kina Sheikh Abdullah Saleh Farsi almarhumu, kina Sheikh Msalam marehemu, kina Muhammad Sharifu, kina Sheikh Ali, kina Sheikh Nasr. Kwa hivyo ni msikiti una tarehe kubwa, na mpaka ndio kaona Mungu akamjalia ndugu yetu Shigogo, Mungu ampe afya. Kwa hivyo ulikuwa ni msikiti mdogo, sote tulikuwa tunajua kulikuwa na vipia na vipia, ulikuwa hautosheleki hiki. Lakini kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu msikiti huu ni msikiti wa nuru, kwa hivyo Mungu akamjalia ndugu yetu Shigogo akaweza kuupanua msikiti. Leo tunauona mpaka juu kwamba kuna masehemu ambapo kwamba watu kuswali. Kwa hivyo na kuna wazee wengi ambao kwamba walikuwa wakisoma hizbu, wengine wagonjwa, wengine wamekwenda mbele za haki. Kwa hivyo ni nyinyi vijana, kwa sababu kama sisi tulivyorithi, kwa hivyo na nyinyi ndio tukawahimiza ninyi vijana, na nyinyi muendeleze. Basi kama alivyosema Sultani kwamba udongo hupatilizwa ukalimaji. Kwa hivyo sisi wazee tuwahimize vijana wetu kwamba wajua huku kusoma hizbu huwa yule kijana pia anapata uzoefu wa kuijua ile Qur'ani. Akawa sasa ndio pale anapokuja kuwa hafidh, anakuwa alhamdulillah, kwa sababu kulingamana na kila siku kwamba anakuja kusoma Qur'ani, mahala pa kutolewa makosa anatolewa. Kwa hivyo hii ni neema kubwa. Kwa hivyo sisi zaidi ni kumwombea Mwenyezi Mungu ndugu yetu mzee wetu Shigogo ambaye mashallah huwa yeye saa zote uko na sisi hapa, lakini kwa sababu ni katika mitihani ya Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu humuonda mja wake kwa kila namna. Kwa hivyo tumemuomba Mwenyezi Mungu ampe subra, kwa sababu kwa yale mema yake anayoyafanya, kwa sababu Mungu amweze kumpa afueni ya haraka ili tuje kushirikiana pamoja na mwezi mtukufu hii inaokuja ya Rajabu, ya Shabani, ya Ramadhani, ili tuweze kuendeleza gurudumu hili la kumpekesha Mwenyezi Mungu katika nyumba hizi ambapo kwamba wa anal masajida lillahi, ni nyumba za Mwenyezi Mungu hizi. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu awarehemu wale wazee wetu walioasisi msikiti huu. Mungu awarehemu, azikundue kaburi zao, azijalie kaburi zao ni katika rawdha min riyadhil janna. Na sisi Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima njema indal mauti, kwa kututakabalia amali zetu, na atupe nyoyo ya kuendeleza amali zetu mpaka pale na sisi tutakapofikiwa na faradhi.
Kwa haya machache, inshallah Mwenyezi Mungu atubariki, Mwenyezi Mungu atupe subra, Mwenyezi Mungu aunusuru mji wetu wa Mombasa, kwa sababu tumeona kwamba mitihani mingi leo hapa, kwamba ndio wakati sisi ya kushikamana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu leo tukiangalia Mombasa sio tena Mombasa ile ambayo kwamba tulikuwa tukiijua. Kwa hivyo ni kumwomba Mwenyezi Mungu inshallah, ili Mwenyezi Mungu atuwezeshe kwamba atupe kila la kheri na tuondolee kila la shari. Kwa haya machache, asante, na Mwenyezi Mungu atubariki sote na sultani wetu. Mungu ampe maisha marefu, Mungu ampe afya, Mungu ampe bidii na taufiki, ili kwamba hili gurudumu tulilomkabidhi Mwenyezi Mungu amsaidie. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Yangu sina mingi inshallah. Kwenda kutoa tarehe ya hapa. Msikiti huu nilianza 1995 mpaka leo nafikiri kama miaka 32 nimeushika. Mimi nilipata mtu mmoja hapa, mimi ni mjomba Mzee Lali. Ingawa sasa hivi yuko nyumbani mgonjwa hawezi kuja sasa mzee alipoondoka yeye hapa wakati huu mpaka leo niko naye hapo. Na nashukuru Sheikh Sharifu hapa naye akanisaidia. Chukua naye karibu miaka 15 lakini mimi nilianza 1995 mpaka leo sikuwa hata. Kwa hivyo leo inshallah ni pamoja Sheikh. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من النار. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهب غمنا وغمومنا برحمتك يا الراحمين. اللهم اذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل طرف النار واجعل حجتنا يا رب العالمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، اللهم اهدنا بهداية القرآن، اللهم اهدنا بهداية القرآن، ونجينا من النار بحرمة القرآن، ويسر علينا أمورنا أمور الدنيا والآخرة مقام كريم، وأسل مقاصدنا واقض جميع حاجاتنا العظيم. اللهم ارزقنا آداء بالخير والسعادة في شرط الإيمان. ربي يسير ولا تعسر إنك يا معين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأن كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اشف أمراضنا وأمراض المسلمين، اللهم اشف أمراضنا وأمراض المسلمين، اللهم اشف أمراضنا وأمراض المسلمين، وارحم أمواتنا المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله عليه وسلم محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Naam, basi ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kama mnavyoona ni hizbu hiyo, ni halaka ya hizbu katika msikiti huu wa Shibu. Haina nini kwa sababu ya katika msikiti huu wa Shibu, na jambo ambalo ni la kufurahisha zaidi ni kuwa wazee wa hapa wamechukua juhudi ya kuhakikisha wameweza kuwashajiisha vijana kuhudhuria katika halaka hizi za usomaji wa Qur'ani, kiasi kwamba mpaka wakawa wanawapatia zawadi, wanawapatia senti wale watoto wanaokuja kusoma hizbu kila siku hapa. Ni jambo la kufurahisha, bila kusahau kuwapongeza na kuwaombea Mungu wazee wetu wote wa misikiti yote ile ambayo inayoendelea na hizbu kama hizi, mfano wa Masjid al-Mandri, mfano wa Masjid Shikeli, Masjid Bashekhe, Masjid Nur wa Bondeni na misikiti mingineo kina Masjid Baruku, mashallah. Ile misikiti ya kizamani mpaka leo mashallah inaendelea, na hata misikiti ya kisasa Masjid Aqsa, Masjid Amani ya Kisauni, hiyo ni misikiti mingi ambayo inaendelea na mifumo hii ya hizbu. Lakini ikiwa watajitokeza matajiri waweze kulishajisha zaidi na kutumia senti kwa watoto, basi bila shaka tutafanikiwa kiasi kikubwa kwa upande wa watoto. Ni kweli sisi hufaa tuwafundishe watoto wetu kufanya amali zote kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni kuswali, waswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni kusoma Qur'ani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni kwenda madrasa. Lakini ikiwa kutapatikana na kitu cha kuwasukuma kama vile senti, tukawa tunawashajiisha kama vile tunavyowashajiisha katika madaris, tukawa tunafanya hafla na tunawapatia zawadi wale wanaofaulu, tukawa tunawafanyia musabaqatul Qur'ani na wale wanaofaulu tunawapatia zawadi kubwa. Ni katika kuwashajiisha. Basi na katika hili la kila siku, kila siku mtoto aamke, afanye bidii, aamke aje apate salatul fajri, apate na kuisoma Qur'ani, kisha ndo aende shule. Tutakuwa tumefanya jambo kubwa na wala hatutokuwa Tumewapa msingi watoto wetu wa senti ya kuwa kila anachokifanya lazima apewe senti. La, si hivyo, kwa sababu
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.